Wewe mwanamke, sitaki dharau.
Mume wangu yanazungumzika basi, twende tukazungumze ndani.
Sitaki dharau. Ah, ingia ndani. Ingia ndani. Ingia ndani. Njoo, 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 njoo.
Baba nisamehe baba.
Njoo. Njoo. Njoo, nisije nikakuumiza sasa hivi.
Nisamehe baba.
Ingia, ingia ndani.
Baba nisamehe.
Ingia ndani. Ingia, nikusamehe.
Nisamehe baba.
Ingia. Pumbavu. Kila siku nasemaga. Eti.
Amna baba.
Eh?
Nisamehe.
Nisamehe nini? Nisamehe nini? Nisamehe nini? Upumbavu. Nisamehe upumbavu. Sitaki dharau.
Sirudi tena mume wangu.
Na wewe utarudi kwa mwanamume wako.
Baba nisamehe baba.
Utarudi kwa mwanamume wako. Pumbavu.
Nisamehe.
Sitaki tena kukaa ndani kwangu.
Samehe.
Wapumbavu nyie.
Yanazungumzika tu hayo mume wangu.
Pumbavu gani mnaniletea?
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Vipi sisi?
Safi za leo.
Mbona mapema najua yote. Vipi ndugu yangu? Karibu. Karibu sasa.
Oi.
Vipi ndugu yangu?
Safi vipi?
Safi, shemeji, jambo huko nyumbani?
Ah, shemeji yako yeye shati bwana. Na hivi hapo naona na begi langu ndo nime.
Na wewe kwa ugomvi, kila siku ugomvi. Shida nini?
Ah, simuelewi.
Vipi watoto lakini wazima?
Wazima.
Karibu ndugu yangu. Mimi mwenyewe kwa nimekuuliza hapo nataka niondoke hapa sasa hivi. Kwenye mishemishe mjini hapa sema pambane mtu.
Ah, sio mbaya. Ukiondoka wifi yangu si upo. Wifi yangu kwanza uko wapi? Maana tangu nimeingia hapa sijamuona.
Acha tu historia ndefu sana.
Kuna nini tena? Mama ananiambia mimi napenda ugomvi na wakati wewe sasa hapo ndo unaona mengine.
Yaani kuna vitu vingine siwezi, yaani kuna vitu vingine siwezi kuviongea. Hata nikiviongea nitakuja kutibua vidonda vyangu vya tumbo.
Shida nini?
Yaani vitu ambavyo anafanyia wifi yako Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Yaani ukimwambia hiki kinatokea huku, ukimwambia hiki kinatokea huku, kweli sasa bwana tu mpole.
Kweli kakaangu, maana nakujua mwenyewe. Sio unamsingizia wifi yangu afu kumbe wewe ndio mwenye matatizo.
Wapi nimebadilika saa hizi?
Umebadilika eh?
Nimebadilika dadangu.
Ehe, kwa wewe kaondoka bila sababu hapa.
Nimebadilika sana. Yaani simuelewi. Mwezi unakatika sasa hivi.
Ah, basi hilo swala wewe niachie mimi.
Nikimwambia
Mradi mimi nimefika, hamna kinachoharibika.
na ukubali sister.
Mimi tena, wewe niache tu hapo.
Nakujua una show mbovu.
Ngoja namfuata huko huko kwa watarudi hapa. Sisi tunajua kuoa, hatujui kuacha.
Eti akia Mungu ana kukubali.
Eh, wewe unanionaje? Unaniangalia kwa uoga eh?
Ana kukubali.
Eh.
Wadada zangu mimi wanaga show mbovu.
Wewe acha tu.
Basi ngoja mimi nikahangaika basi, unajua maisha Dar es Salaam lazima upambane mtu, maana huwezi ukaa sehemu moja baba kama muuza viazi. Kwa hiyo ngoja nikupe chochote hapa nyumbani utapika unachokisikia.
Nipike, naenda kununua chips. Mimi nina muda wa kupika na kucha hizi.
Na wewe nakujua kwa chips wewe.
Ah.
Utakuja kuzaa viazi.
Eh, wewe nipe hela mimi kanunue chips nile hapa basi.
Haina shida. Sina kutosha 5,000.
Inanitosha lakini change hairudi.
Change ya rudi. Nakuja unaga show mbovu kwenye hela.
Na jioni urudi kabisa na vitu vya kupika, maana utamkuta hivi kasharudi.
Basi usijali kwa vile damu nzito kuliko maji, nakubebea baga.
Haya, yani hapo ndo ninapotaka.
Au sio? Basi baadaye.
Haya, safari njema.
Haya. Haya sawa.
Haya, Mungu akujalie.
Haya.
Yaani wifi yangu mwe huyo anaondokaje hapa? Mimi nimekimbia huko kwangu huko nimekuja hapa imradi yani sipendi kufanya kazi. Yaani hapa sasa nikakuta zangu afu naye anaondoka namfuata huko huko hata simshangae.
Kwanza nikushukuru sana kwa kukubali wito wangu. Unajua nini Epi? Mimi sipendi kuongea kitu kimoja. Ni muda mwingi nakuambia kuhusu mimi, lakini unashindwa kunielewa. Kila siku nakwambia Epi, nakupenda, nahitaji kuwa na wewe, lakini unashindwa kukubali ombi langu. Nifanye nini uamini kama nakupenda?
Hapana, lakini mimi si nishakwambia bado nampenda yule yule.
Imekuwa kama wimbo tunakuimbia, nakupenda, nahitaji kuwa na wewe. Wewe mwenyewe mashairi yangu yachoki kila siku. Nipe nafasi moja uone mapenzi yangu ya kweli. Lakini sio hivyo, kila siku unanibania. Umekuwa tu wakuja nyumbani na kuondoka. Hata siku moja sija kupata bahati ya kulala na wewe, ya kupata penzi lako. Imekuwa kama wimbo tunakuimbia, nakupenda, nahitaji kuwa na wewe. Wewe mwenyewe mashairi yangu yachoki kila siku.
Amna, hiyo mimi kwangu siwezi.
Kama huyo unayesema nakupenda, Mpaka leo mbona hajakuoa? Kwa nini asikuoe? Na mimi nimeongea mara nyingi Epi, nahitaji kukuoa, hutaki. Kila anachokuambia hutaki.
Yule mimi tunapendana. Yeye mwenyewe ananipenda, lazima atanioa. Hilo swala la ndoa we halikuhusu. Mimi na yeye tunapendana. Sijui umenisikia?
Kupendana sio shida Epi. Kupendana sio shida Epi. Ni mapenzi.
Ndiyo, ni mapenzi, lakini mimi nampenda tayari. Huwezi kuforce nikupende wewe, tayari nampenda mtu mwingine.
Sawa, huwezi kuwa na mimi, lakini naomba nafasi moja hata kwa siku ya leo niweze kulala na wewe. Naomba please.
Hey, wewe nishakwambia mimi siwezi. Na kama swala lako la kuniitaita kila siku nyumbani kwako unaniita hivyo, siwezi. Nishakwambia siwezi. Sitaki, niache. Niache, nishakwambia sitaki.
Unaona mwanangu nilikuwa nakwambia mambo haya. Cheki. Iko sababu ganda hii movie kali, mimi ngombe hii movie kali.
Ah, wewe bana, wewe mambo yako. Kila saa movie movie. Alafu movie mwanzo mwisho mapenzi. Mwanzo mwisho mapenzi.
Mchekishie mshaji anapoingia kwanza.
Kwa Korea na nini nao kila saa wanadanganya.
Sasa mama mimi mapenzi mimi siamini, mama mapenzi siamini wala siyakubali.
Wewe tena.
Umeona sasa yule mtoto mwanangu.
Vipi?
Nilikuwa naye ndani.
Yule juzi pale.
Mwanangu nimemkuta na msela amesimama kule nyuma. Mimi si nimemrudisha kwao mwanangu. Ah, mimi sinakwambia mwanangu. Ile mali mimi nilikuwa nataka nipige nipite tu.
Mwanangu aisee sijaipata kuona. Wewe jamaa sijaipata kuona. Yaani baada ya kuchapa ndio unajifanya kwamba hujali, ukafukuza.
Sasa nilikuwa natafuta kisingizio.
Nikamkuta naye. Ya kwa jamani wanasema ni mtu wa kanisani na mambo hayo. Mimi nimechomekea pale pale. Mimi nitaaminije sasa?
Umenzidi tabia. Umenzidi tabia. Umenzidi. Mimi mwenyewe sijaifanya pamoja, yani pamoja na yote sijawahi fanya. Wewe sasa hivi ushaeka ndani ukachapa ukaondoka.
Ila mama kajua mwanangu.
Umekuta kasababu kadogo.
Ndio kajua mwanangu sitakuwaje.
Hapo ndo kamzozo. Utajua mwenyewe utamueleza nini. Na unamjua anapojua kuongea. Akija hapa yote utamtarira.
Mimi nitamwambia lakini kaniambia raundi hii hatapokea mwanamke mwingine. Mimi hapo mimi.
Sasa kwamba ukileta atakataa au unafikiri atasemaje? Wewe endelea tu. Chapa, tafuta sababu. Chapa, tafuta sababu.
Mimi mwalimu mzee alikwambia kama hicho. Mwanangu mwanamke usimwamini. Kwa mimi wanawake sasa siwaamini. Yaani tu.
Kwanza subiri, subiri. Kwenye kuonga umempa shilingi ngapi? Maana wewe.
Nataka tunamtafuta nilimpa hela yule mtoto, si unajua rangi ile.
Na alivyo chombo sasa.
Nilimgharamikia.
Alivyo chombo sasa.
Nikahakikisha tu mtoto nikimpiga nikampa wiki moja mbili nikipiga napita.
Mama si ndo anaingia hapo. Mama.
Mwanangu huyo wao, karibu mama. Karibu.
Mimi mama, acha tu. Hebu njoo kwanza tukae tuongee. Mama, njoo tukae tuongee kwanza.
Vipi? Niambie, mbona mabegi?
Mama, acha tu.
Mwenyewe na mabegi mwanangu, niambie.
Mama, sasa sijui nikwambie. Yaani mwanaume huwezi amini kanifukuza mimi.
Kakufukuza? Kwa sababu gani? Chanzo nini mpaka kakufukuza?
Yaani mama, hata mimi sielewi.
Yaani wiki nzima umekaa kwake leo unakuja na mabegi unasema kakufukuza, unasema kweli?
Kanifukuza. Ndiyo kweli kanifukuza.
Eh? Hebu twende huko huko, naomba twende mwanangu.
Ah, mimi nimemrudisha kwao.
Muonyesha huko huko mwanangu, mimi nataka nikamuone mwanaume gani.
Yaani
Yaani wiki nzima umekaa kwake akuache? Ndio hivyo. Ndio twende huko huko ndani. Leo tutamuonyesha leo. Yaani hawezi mwanangu akuchezea tena anakufukuza na mabegi nasema kuoi kwa sababu
Rudisha kwao ulivyo kasa muda wote unamzungumzia yule mwanamke.
Kuna mtu anagonga huko.
Nenda na wewe, nenda kaangalia huko anagonga ni nani.
Ukosi maneno, yaani kisoma dogo tu.
Sio ukosi maneno kwa sababu mnaniboa. Mmeshakuwa wakubwa sasa hivi.
Mama, mimi bora nitafute mwingine, mimi ambaye mimi
Yule yule mimi naona yule ndiye anakufaa. Kwa sababu ulimletea nini kama kufai una?
Baba.
Karibu.
Asante. Baba, tumekuja na mwanangu. Kuna mtu alikuwa anaishi naye.
Huku ndani.
Eh.
Huku ndani kwangu.
Eh, huko huko ndani kwako.
Kaka, huko huko ndani.
Mbona mama una kelele?
Kwa kelele wapi? Mmeanza tena, mmeanza tena.
Nani huko unaishi naye?
Sijui ni mdogo wako, sijui kakako, ila tunamtaka wewe ndani.
Anamjua, ila anamjua.
Anaitwa nani?
Sijui anaitwa nani, wewe sijui mdogo wako, sijui ndogo, tunamtaka yuko huko
Tunamjua.
Shida yenu nini kwanza?
ndani.
Tunamtaka huyo alomfukuza mwanangu.
Shida akitoka tutamwambia tuna shida gani.
Eh, huyo hapa.
Ah, tulia, tulia.
Eh.